Lakini sasa kukosa tarbia, waweza kumkuta mama amejifungua, ana siku ya 4 hospitali, kuna msalimia mtoto ashaadhinia, baba yake hajaja. Allah swaluk, baba yake hajaja ndio nini maana yake? Yaani hajaja, mtoto ana siku ya 7 hajatamkisha, hajasikilizishwa adhani, baba yake huyu unaye wewe toka miezi kadhaa, aqallu min alqalil, miezi 9 yuko nawe, Mwenyezi Mungu mkojalia amekuja kupitia wewe, bado mkoja baba yake ambaye anakata mitaa huko. Si ajabu acheza zumna, drafti, bao na vitu vingine, au anapiga ulanzi huko, adhana Allahu min dhalika. Sasa unaona hii kosa tarbia kwa kweli imetugharimu na inaendelea kutugharimu, na kama hatukurejea kwa Jalla waala itaendelea kutugharimu
لبيك اللهم لبيك.
Wale wanaohiji kwa ikhlas hawarudi tu na zawadi za kiroho, bali pia huacha athari ya nuru kwa wengine. Ungana nasi katika safari takatifu ya hija mwaka huu wa 2026. Safiri na iTravel Hajj and Umrah chini ya mkurugenzi Ahmed Sharif na Sheikh Twaha Suleiman Bane. Gharama ni dola 6,500 tu na gharama za kuhijiwa ni dola 2,000 pekee, na utapata ndege kutoka Zanzibar au Dar es Salaam, malazi karibu na misikiti mitukufu Maka na Madina, ziara za kihistoria, milo mitatu ya chakula kila siku, huduma ya afya muda wote wa safari, begi la mzigo na begi la mgongoni, mahema Mina na Arafa, ihram kwa wanaume, kanga kwa wanawake, pamoja na maji ya Zamzam. Kwa Dar es Salaam tupo Kariakoo, mtaa wa Pemba na Livingstone. Kwa Unguja ni Kijangwani Unguja, stendi mpya ya daladala mlango namba 5, pamoja na Mkanjuni Chake Chake Pemba. Tupigie kupitia 0765 300 010 au 0788 300 500, na mitandaoni ni @toursitravel.
au jamii. Maana tunataja watoto kwa sababu ni nuktatul intilaq, ni mahala pa kuanzia. Lakini tunapokosea malezi kwa watoto, maana yake ndio tunakosea hata kwa wakubwa. Mtu akishakuwa hakupata malezi utotoni, anakuwa katika hali hiyo, maana yake ndio shida tunayoipata. Adha kubwa, matatizo mengi tunayoyaona hivi sasa yanatokana na watu imma hawakulelewa au hawakuleleka.
Nikukaribishe Sheikh Twaha Bane, mada ya kwanza uweze kuzungumza na Waislamu ambao wako hapa, lakini vile vile na wengine wanaokufuatilia huko duniani. Tumesema tuko live hapa na Mahasin TV, Radio Kibla 10 FM, tuko na Suleiman TV, lakini vile vile tuko na Al-Aqsa Media, tuko na Saimu Gwao TV. Hizi ni televisheni za online isipokuwa Mahasin TV. Wote hawa wanafuatilia mubashara kutoka hapa Ihsan Mawelewele mjini Iringa, ikiwa ni mhadhara wa awal. Kwa hiyo baada ya kusema haya na waandishi wa habari wakiwa wanaweka mazingira vizuri ya kupata recording zao vizuri, basi tuweze kumkaribisha shekhe aanze mada ya kwanza, kama tulivyosema, mihimili 10 inayosimamia malezi. Na hapa shekhe atatumia takriban dakika 35. Falyatafadhal mashkura.
Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ilivyotolewa taarifa ni kwamba tutazungumzia, kilichotajwa hapa ni mihimili 10 ya malezi katika Uislamu. Inaweza ikazidi 10 au ikawa chini ya 10. Tulicholenga ni kutaja mambo ambayo ya msingi kabisa katika malezi, kiasi kwamba yakizingatiwa hayo na yakafanyiwa kazi kwa idhini ya Allah, malezi yanapatikana. Na kinyume chake ni kwamba yasipozingatiwa hayo na kufanyiwa kazi, malezi yanakosekana. Kabla kuyataja hayo mambo yenyewe au hiyo mihimili yenyewe, ni vyema Tukaelewa hivi nini maana ya neno malezi. Inawezekana ikawa hatulei tukadhania ndio tunalea. Inawezekana tukawa na dosari mbalimbali kwa kutofahamu neno malezi. Bahati nzuri wanavyuoni wa malezi wa kale na wa sasa hivi wamelieleza neno hili kwa upana, na mimi kwa yale mambo ambayo wanashirikiana wa kale na wa sasa ni mshabiki na watu wa kale. Kwa kuna jambo wa sasa wamelieleza na wa kale wamelieleza, basi mimi hupenda niwasikilize wale wa kale. Kwa maana hiyo, hapa nina nukuu za mmoja wa wanavyuoni wakongwe alivyoliarifisha na kulitambulisha neno malezi, neno ambalo Kiarabu chake cha rahisi ni tarbia. Namnukuu Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, alifariki dunia mwaka 505 Hijria. Ili tuone wenzetu walielewa nini juu ya malezi, halafu tuangalie na sisi tunavyokwenda, tuko sawa au tunakosea. Ningependa nimnukuu neno kwa neno. Yeye amesema at-tarbiyatu hiya islahu qalbi al-insani wa aqlihi wa khuluqihi hatta tasdura anhu al-af'alu al-jamila al-mahmuda shar'an wa aqla. Mwisho wa kunukuu. Kwa Kiswahili rahisi, Imamu Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah anasema malezi maana yake ni kutengeneza vizuri moyo wa mwanadamu na akili zake na tabia zake, atengezeke kiasi kwamba kwa mtu huyu vitatokea vitendo vizuri vyenye kuhimidiwa kwa mujibu wa sheria, na hata akili za wenye akili wataona kwamba huyu alichokifanya kiko sawa. Kwa namna rahisi, tarbia kwa mujibu wa Imamu Abu Hamid al-Ghazali ni kumrekebisha mtu ili awe mtu huyo anatija na manfaa katika jamii, anayoyafanya kwa mujibu wa sheria yakubalike, lakini pia hata kwa mujibu wa akili za kawaida pia yakubalike. Ikitokea kuwa mtu anayoyafanya hayaendani na sheria ya Allah, anayoyafanya hata kwa vipimo za akili zilizo sawasawa hayakubaliki, huyo mtu amepoteza malezi, ima hakulelewa au hakuleleka. Maana kuna watu ambao hawakulelewa au wamelelewa lakini hawakushika hayo malezi. Hii ni taarifu ya Imamu Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Kwa kuwa sisi ndio walezi, basi unaweza ukairejea kwa upana sana kwenye kitabu Ihya Ulumuddin juzuu ya 3, alipokuwa anaelezea masuala ya malezi. Utakuta mengi mno yatakayokufaa wewe kama mlezi katika eneo hili. Lakini pia Imamu Ghazali huyo huyo anapanua zaidi wigo wa neno hili kimanufaa na faida yake na umuhimu wake. Anasema i'lam, jua wewe, anna tariqa fi riyadhati sibyan, kwamba njia sahihi ya kuwazoesha vijana wakaenda kunakotakiwa, wakafata mstari na njia iliyo sawasawa. Yeye anasema hili min ahami lumuri wa aukadiha, ni miongoni mwa mambo muhimu sana na ni mambo yaliyosisitizwa sana katika sheria.
Kisha akasema wasibyanu amanatun inda walidayhi, na mtoto au watoto ni amana kwa wazazi wake wawili. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala ametupa amana. Nadhani tunajua athari ya amana ni kwamba itunzwe. Unapoaminiwa, nihifadhie changu hichi, kitu changu, chombo changu, kifaa changu. Kama ni amana, maana yake huruhusiwi kukiuza wala na wewe kukiazimisha wala kukisarifu unavyotaka. Inatakiwa kikae kwa uzuri na usalama na uaminifu kama ulivyoaminiwa. Sasa Imamu anasema hii ni amana ametukabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akasema wa qalbuhu tahiru, na moyo huyu mtoto uliotahara, uliosafi, jauharatun nafisa, maana ni kama vito vya thamani, ni madini ya thamani ambayo haijachezewa chezewa, uko safi, khaliyatun an kulli naqshin wa sura. Moyo wa mtoto mdogo hauna michoro wala picha wala mikwaruzo ya aina yote, ni plain kabisa. Allah anakukabidhi amana ikiwa katika sura hii, haijachafuliwa, haijaharibiwa. Lakini anasema Imamu Abu Hamid al-Ghazali, wa huwa qabilun likulli naqshin, mtoto huyu pamoja na kuwa ni safi, anakuja akiwa hana fikra wala jambo ambalo tayari amekuja nalo, amekuja akiwa safi kabisa. Lakini utambue wewe mlezi kwamba pamoja na kuwa yuko safi, hajachorwa chorwa, hajachafuliwa, lakini qabilun likulli naqshin, alivyo kimaumbile anakubali michoro yoyote. Ukimchora itachoreka, ukimkwaruza mikwaruzo atakwaruzika, ukimchorachora mapicha yatakuwemo katika mwili wake. Maana kwamba sio hivyo alivyo, hana nafasi ya kuchafuliwa, ana nafasi ya kuchafuliwa. Anasema wamailun ila kulli ma yumalu ilayhi, nafsi ya mtoto inaweza ikamili na kuelekea kwenye kila ambacho anaelekezewa. Akasema fa in awada alkhaira, mlezi huyo akimzoesha mtoto mambo ya kheri, nashaa alaihi, atakulia hayo mambo ya kheri. Wasaida fi dunya wal akhirah abawahu, wazazi wake au walezi wake wataishi maisha ya kheri na furaha na baraka, kwa sababu wamemlea mtoto katika mazingira yaliyo mazuri. Imamu Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah anaposema wa qalbuhu tahira, na moyo wa mtoto uliotahara, anaashiria kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anapozaliwa anazaliwa katika fitra. Fitra kwa maana maumbile sahihi ya kumjua Mwenyezi Mungu, hajawa na akida aliyokuja nayo, hajaja na madhhabi aliyokuja nayo, yuko safi kabisa. Na ukiangalia ile hadithi inayosema kullu mauludin yuladu ala alfitra, ukisoma mpaka mwisho utakuta namna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoweka mifano ya kueleweka juu ya hiyo dhana ya tarbia. Asema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa akiwa katika mazingira safi kabisa, hajaja na uchafu aina yoyote, si wa kitabia, si wa kiaqida, si wa namna yote ile. Kisha akasema fa abawahu, basi hawa wazazi wake au walimu wake au walezi wake au wasimamizi wake, yuhawidani, ndio wanaoweza kumfanya akawa sasa ana aqida za Kiyahudi, au yunasirani, au ana aqida za kinasara, au yumajisani, au ana aqida za kimajusi. Vitu hivi vyote anavipata kwa walezi, lakini hakuja navyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuweka zaidi akasema, kamathali lbahima, kama mfano wa wanyama hawa wafugwao. Bahima tuntiju lbahima, anazaa pia mnyama. Mbuzi anazaa mbuzi, kondoo anazaa kondoo, ng'ombe anazaa ng'ombe, ngamia anazaa ngamia. Akasema hal tara fiha jadaa, hivi kwenye ng'ombe wako, hao mbuzi wako, hao kondoo wako, hao ngamia wako wanapozaa, ushaona wewe ngamia au mbuzi au kondoo amezaa mtoto aliyekatwa mkia au sikio? Hal tara fiha min jadaa, ushaona wewe ng'ombe au mbuzi amezaa mtoto, amezaa kinda lake likaja likawa limekatwa sikio au mkia au amechorwa kama tattoos kwenye mbavu na hivi majeraha yale, ushaona? Jawabu, hatujaona. Lakini mitaani tunawaona ng'ombe waliokatwa mikia au sikio wameraruriwa sehemu, tunawaona, hatuwaoni? Nani kafanya vile? Ima mchungaji au mwenye ng'ombe wake ameona, ndio alama. Maana yake ni kwamba kama tunavyoona kondoo au mbuzi au mnyama yote katika hao anapozaa toto linakuja likiwa safi kabisa, halijakatwa sikio wala mkia. Ila tendo la kukatwa mkia tunapoona limefanywa na mtu mwingine, maana yake ni kwamba watoto tunaopewa amana tunapewa wakiwa safi, hawajachafuliwa na chochote, si tabia, si aqida, si mavazi. Sisi ndio tunaowafanya wawe hivyo, sisi ndio tunaowakata masikio na mikia. Huu mfano ameutoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili kuonesha kwamba uharibifu unaopatikana kwa watoto wetu au jamii. Maanake tunataja watoto kwa sababu ni nuktatul intilaq, ni mahala pa kuanzia. Lakini tunapokosea malezi kwa watoto, maana yake ndio tunakosea hata kwa wakubwa. Mtu akishakuwa hakupata malezi utotoni, anakuwa katika hali hiyo, maana yake ndio shida tunayoipata. Adha kubwa, matatizo mengi tunayoyaona hivi sasa yanatokana na watu ima hawakulelewa au hawakuleleka, wamekosa tarbia. Na mtu akikosa tarbia, shida sasa haiwi yake yeye peke yake wala ya mzazi wake, kwa sababu huyu akishakuwa mkubwa anachanganyika na jamii, atakuwa mwizi, atakuwa mbakaji, atakuwa mtu wa kufitinisha watu, atakuwa mtu wa kuharibu watu na jamii na kadhalika na kadhalika. Shida tulizozipata juzi na jana ni za watu waliokosa malezi. Ni maana yake mtu akikosa malezi hana muda wa kupima. Sisi katika sheria, hata ukijikuta umelazimika kufanya jambo baya, umekosa kulikwepa, basi tuna kanuni, unartakibu akhafa idhararaini, lenye ahueni kidogo. Kama umejikuta ni lazima, imeferi breki hii, lile pale jilevi linatukana, ima ni mvae yule au ni mvae imamu wa msikiti, livae jilevi ambalo halina manufaa. Kama umeshindwa ukaona hapa namna ya kukwepa wote haiwezekani, ima mimi nilale na mmoja hapa. Sasa yule mzee wa watu na tasbihi yake aenda msikitini kuswalisha, na lile jilevi linapiga yale linatukana, livae lile, punguze shida mtaani. Sasa maana yake kwamba ukiwa na tarbia unakuwa na muda wa kupima vitu, hata kama vina ubaya, kunaangalia angalau ahueni iko wapi. Tunamsema sema hali gani, sio marehemu bwana. Hata kama mtu anaumwa miaka nenda, lakini unamuuliza hali gani leo, kidogo afadhali. Haonekani katika jamii, hashiriki majambo ya watu, lakini husemi bwana angekufa. Hapana, hali gani afadhali sana kuliko marhumu. Sasa kwa kukosa hivi, kwanza tuelewe, ndivyo walivyoelewa wenzetu tarbia. Tarbia Ni kumlea, kuulea na kuutengeneza moyo wa mtu. Hatua ya kwanza tunayokosea sisi, asilimia kubwa ya tarbia zetu hatulei nyoyo. Uwezo wetu wote, hima yetu yote tumelenga katika miili. Nakuta Pampers, mababy show, madudu gani, si chungu mzima inakwenda mpaka ukubwani hivyo hivyo. Mtoto mdogo utakuta anapea nguo za nguo hata 20, mara hii dakika 5 akabadilisha, lakini ni mwili tu unaofaidika. Huu moyo umepata chakula chake, umepata unachokihitaji. Unaposema mwanadamu ni yule ambaye ameumbwa min tin, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu. Yani unatakiwa unapolea ujue nalea jimwili hili na natakiwa kulea na mwili na roho fi anin wahid, wakati mmoja unatakiwa unatunza huo mwili, lakini pia ujue huyu kiumbe huyu ana moyo nao unatakiwa kulelewa. Sasa tarbia yako ikiwa imelenga kwenye mwili tu na moyo roho yake imekosa, na roho maana yake ni kumfungamanisha huyu mwanadamu na Mola wake Jalla waala, sababu roho kama roho ni kitu nusu ya kuwa ni sir min asrari llahi azza wa jalla, lakini namna ya pekee ya kulea katika eneo hili ni huyu tokea mapema anafungamanishwa na Mola wake. Ndio maana utakuta katika mfumo wa malezi ya Kiislamu mtoto anapatikana, kuna hizo sunna za adhana, kuna vitu gani vitu gani, kuna hakika na vitu kadhaa, vyote hata kama hajafikia kuwa ana wai na utambuzi na ufahamu, lakini tafaulan asikie neno Allahu akbar, Allahu akbar min awal alhudhur wa min awal almay, anakuja anasikia hayo. Lakini sasa kukosa tarbia, waweza kumkuta mama amejifungua, ana siku ya 4 hospitali, kuna msalimia mtoto ashadhinia, baba yake hajaja. Allah swaluk, baba yake hajaja ndio nini maana yake? Yani hajaja, mtoto ana siku ya 7 hajatamkisha, hajasikilizishwa adhani, baba yake yake huyu unaye wewe toka miezi kadhaa, aqallu min alqalil, miezi 9 yuko nawe, Mwenyezi Mungu mkojalia amekuja kupitia wewe, bado mkoja baba yake ambaye anakata mitaa huko. Si ajabu acheza zumna, drafti, bao na vitu vingine, au anapiga ulanzi huko, adhana Allahu min dhalika. Sasa unaona hii kosa tarbia kwa kweli imetugharimu na inaendelea kutugharimu, na kama hatukurejea kwa Jalla waala itaendelea kutugharimu. Tumesema na ndivyo hata alivyotuashiria Imamu Abu Hamid, tumesema kabisa tunamnukuu huyu mkongwe kwa sababu hatuna jipya katika haya. Manake walichotofautiana wenzetu na sisi, wao wamelelewa vizuri na wakaleleka. Ndio maana leo ukisimuliwa ya watu wema waliotangulia hawa, sitaki kusema masahaba wala tabi'in radhiyallahu ta'ala anhum, utaji tu hawa maulama wakongwe waliotangulia huko, walioondoka ulimwenguni miaka 500 iliyopita, 600, utaona sira zao kama si binadamu vile. Unajiuliza hawa walikuwa wanakula saa ngapi, wanalala saa ngapi, wanazaa saa ngapi, wasababisha mimba muda gani? Kumbe yote yanafanyika ni programu nzuri tu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinapewa haki yake na mustahaka, mambo yanaenda. Lakini sisi tunaishi katika maisha kama wanavyosema, tunaishi katika mji ambao hauko kwenye ramani. Bali niko bize bize, ukitizama ramani hakuna mji huu. Yaani tumejishughulisha na mambo yamepita kiwango mpaka tumesahau yale majukumu yetu. Kimsingi kwenye nukta hii ya kuarifisha tarbia ambaye ni malezi, maana yake mzazi au mlezi au ustadhi ana dhima ya kuhakikisha huyu mtoto anautengeneza moyo wake. Na kwa walimu mtasimamia kidogo sana kwenye miili, kwa sababu watoto wanatoka kwa wazazi wao, wanakuja vizuri pale, wamevishwa vizuri na begi kubwa mgongoni, hasa ikiwa Kwenye kile tunachokiita shule. Tarbia imeshindikana hata ile ya kuheshimu. Mtoto anavyoenda madrasa si anavyoenda kile tunachokiita shule. Jamani, hizi ni lugha tumeamua kuita chuo, tumezoea kuita madrasa, tumezoea kuita. Sasa usifikiri kitu kingine, bread ndio mkate huo. Yaani tofauti ya lugha, usidhani kwamba una kitu kingine. Mtu ukisema bwana yule amesoma, anasoma madrasa, amesoma madrasa. Ah, yule pale atasoma madrasa, anasoma skuli yule. Anasoma skuli yule. Wewe unatumia lugha nyingine ndio hicho hicho. Sasa tunataka sisi ufahamu kwamba tarbia ni dhima. Mwalimu atahusika, lakini wewe uwe tayari kumleta huyo mwanao madrasa. Lakini kama humleti, mimi nafasi yangu inakuwa haipo kwa mwanao. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Uislamu, malezi ni jukumu la wote, lakini hawazidiani gredi zao na nafasi zao, tunatofautiana, tunazidiana. Zaidi kuliko wote ni wazazi wawili, au kama wanavyosema man yaqumu maqamahuma. Kwa wazazi wawili hawapo, ima amefariki mzazi au wazazi wanaoshika nafasi ndio watakuwa wana dhima ya kwanza. Lakini nafasi nyingine inakuwa ni ya jamii, wenyewe wanasema albia, mazingira ya jumla, kwa sababu mtoto hata kama ashapelekwa darasani, lakini kutoka nyumbani kwao hadi darasani, hapa katikati kuna madrasa zimejificha ficha, hazitamkwi. Haya mazingira yanayopita mtoto huyu kutoka nyumbani kwao hadi madrasa, hapa katikati pia hiki huu nao ni muhimili unahusika, yani una majukumu ya malezi. Mtoto huyu kama atasumbuliwa na wahuni njiani, yale mazingira ya wahuni yanaweza yakamchafua. Anaaga mtoto naenda madrasa, hapa nyumbani anakuta wahuni, masela wale. Wewe unadhani ukisoma ndo nini? Ukijua hiyo Qur'ani, wewe ushaona kuna ofisi ya Qur'ani. Kwa hiyo itakuwa